Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumatano ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka ni 2018, sikukuu ya wafanyakazi. Hongereni wafanyakazi wote Tanzania na duniani. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti. Hii ni MCL Digital ambayo inakupa nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu mawili leo, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la The Citizen ambayo unapata nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwa undani, na wewe ukanunua magazeti haya uweze kujisomea mwenyewe. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa leo ambayo ipo ni kuhusiana na kuruhusiwa kwa kiongozi wa Chadema Tundu Lissu kutoka hospitalini baada ya muda mrefu kukaa hospitalini kwa matibabu ambayo amechukua miezi kadhaa. Sasa ameruhusiwa rasmi kutoka hospitalini na kwenda kupata mapumziko nyumbani, na tayari jana amekwisha anza harakati za siasa baada ya kuhutubia mkutano wa hadhara pale Moshi akiwa kwa njia ya mitandao akitokea alikokuwa anapatiwa matibabu. Habari yote ipo kwenye Mwananchi asubuhi ya leo, unaweza ukaisoma ukapata taarifa zaidi. Amehutubiaje mkutano huo wa kampeni ya udiwani pale kata Mawenzi Moshi, utafahamu kwenye Mwananchi asubuhi hii ya leo. Habari yetu ya pili kwenye Mwananchi leo ni kuhusiana na kujiuzulu kwa mbunge wa Monduli Julius Kalanga. Sasa harakati za kutafuta mbunge mpya wa jimbo hilo zimeanza rasmi na wanachama mbalimbali wa CCM wanaanza kujitokeza kuchukua fomu, akiwemo yeye mwenyewe akiwa anapewa chapuo ya kuchukua tena fomu ya kugombea ubunge wa jimbo hilo. Sasa changamoto imeanza kwenye jimbo hilo baada ya wana CCM kadhaa kujitokeza kukataa ama kupinga kwa mbunge huyo kupitishwa moja kwa moja kugombea tena ubunge wa jimbo hilo, na wakitaka apite kwenye kura ya maoni kama utaratibu wa chama chao unavyoelekeza. Habari zaidi ipo kwenye Mwananchi, unaweza ukaisoma na ukafahamu zaidi nini ambacho kimemsibu mbunge huyo na Monduli wananchi wanazungumziaje hatua ya mbunge huyo kutaka kurudi tena bungeni kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Habari ya tatu ni kuhusiana na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ambayo jana imetishia kuzifuta leseni za vingamuzi viwili Zuku na DSTV baada ya kusema kwamba vinakiuka masharti ya usajili ambao wamewapa. Ni masharti gani na wametishia kwa muda gani kuvifunga vingamuzi hivyo? Unaweza ukasoma Mwananchi ukapata taarifa zaidi. Lakini habari pia kubwa ambayo tunayo kwa leo ni kuhusiana na habari nyingine ambayo tunayo ni kuhusiana na ajali aliyoipata waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla, ambapo amesherehekea birthday yake akiwa kitandani. Utapata taarifa zaidi kubwa kuhusiana na amezungumza nini akiwa kitandani baada ya siku ambayo ilikuwa ni siku yake kuzaliwa kumkuta akiwa kwenye maumivu makali baada ya ajali aliyoipata siku ya Jumamosi asubuhi. Habari yote ipo kwenye Mwananchi, unaweza ukaisoma na ukafaidika zaidi. Lakini pia jarida la siasa ambalo linapatikana kila Jumatano lipo katikati ya gazeti pale, utaipata na utasoma siasa nyingi, habari kubwa za siasa ambazo zipo kwenye gazeti letu la leo. Kwenye habari za gazeti la The Citizen asubuhi hii zipo habari nyingi, lakini kubwa ni kuhusiana na mmoja kati ya watu ambao walihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa ujangili. Ameachiwa huru jana. Ni Mkenya huyu ambaye ameachiwa huru Tanzania baada ya kesi yake kushinda, na sasa ameachiwa huru baada alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 20 na sasa ipo huru. Utasoma habari hiyo yote, ni nani ameanzia wapi, kesi yake ilikuwaje na mpaka anaachiwa huru jana imekuwaje, utaisoma kwenye The Citizen asubuhi hii leo. Lakini pia habari nyingine kubwa ambayo tunayo, Citizen wameelezea kwa undani zaidi tangazo la TCRA kuhusu kutishia kuzifuta leseni za vingamuzi viwili, kingamuzi cha Zuku na vingamuzi pia vya DSTV. Utafahamu zaidi TCRA wamezungumza nini na ni kwa sababu gani wameamua kutoa angalizo hilo kwa vingamuzi hivyo viwili. Hiyo ni The Citizen la asubuhi. Lakini habari za michezo na burudani, The Citizen linazo habari nyingi na muhimu zaidi. Kwenye habari za michezo leo tunazo habari nyingi kwenye magazeti yetu mawili, Mwananchi na Citizen, lakini kubwa pia ni kuhusiana na mchezo wa Simba na Asante Kotoko kutoka pale Ghana, mchezo ambao unahitimisha ile siku ya Simba Day ambapo Simba anatambulisha wachezaji wake wapya na kocha wake mpya na kutambulisha kikosi chake ambacho kitashiriki michuano mbalimbali ikiwemo ligi kuu na michuano ya kimataifa ambayo wanakabiliwa nayo hapo mbeleni. Sasa Mwananchi wameandika habari kubwa kuhusiana na maelezo ya kocha wa Simba Patrick. Amezungumza mengi kuhusiana na kikosi chake, maandalizi yake na walichokifanya Uturuki na mategemeo gani basi kuanza kwa ligi ya Tanzania, lakini pia michuano ya kimataifa inayowakabili kwenye msimu huu unaofuata. Lakini habari ya pili ambayo tunayo kwenye Mwananchi na The Citizen leo ni kuhusiana na Yanga ambapo wamejichimbia pale Morogoro kujiandaa na michuano ya ligi kuu Tanzania bara, wakiwa wanajiwinda kwa ajili ya kutetea taji lao ambao wamepoteza kwa msimu uliopita. Lakini kocha wa Yanga Zahera amezungumza na Mwananchi na ameeleza kwamba yeye anaitegemea sana safu ya kiungo ya timu yake katika kumpa mafanikio kwenye msimu huu unaokuja. Ametaja wachezaji kadhaa ambao wanawategemea kumpa mafanikio kwenye msimu ujao. Utawasoma kwenye Mwananchi na utafahamu zaidi aliyozungumza kuhusiana na maandalizi ya timu yake, kuhusiana pia na mambo ambayo yanaendelea katika klabu ya Yanga kipindi hiki. Hiyo ni kwa ufupi kwenye magazeti mawili, Mwananchi na Thecitizen, kwa asubuhi hii ya leo tarehe 8 mwezi wa 8. Nikukumbushe pia kupata habari hizi zote kwenye mitandao yetu ya kijamii na website zetu. Utapata taarifa hizi kwa undani zaidi. Mitandao ya Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital, utapata taarifa kila zinapotufikia kwa njia ya video. Mimi naitwa Exaudi Mteni, kutakia tu sikukuu njema ya 8 8 na asubuhi njema.